Maisha. Na kama unataka kuishi muda mrefu kwenye ulimwengu huu, cha kwanza usiombe kitu kingine chochote, omba uwe sadaka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya! Omba ufanyike kuwa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Yaani naposema uishi kwa ajili ya watu, manake watu wafurahie uwepo wako. Mtu huyu hata wachawi wangeloga vipi hawawezi kumpata. Jamii kubwa ya watu wafurahi kwa ajili yako. Yaani kama una ndugu zako wapende, una majirani wapende, una kidogo kula nao, una mavazi vaa nao, una chakula kula nao, una furaha furahi nao, wana huzuni kuwa nao. Mtu huyu neema ya Mungu lazima iwe juu yake. Lakini leo ukiangalia, kwa nini Wakristo wengi wamekuwa ndio watu ambao hawafanikiwi? Kwa sababu adui amewapiga hilo eneo. Wanaokoka kwa ajili yao, sio kwa ajili ya watu wengine. Yaani yeye anapookoka ni kwa ajili yake yeye, akibarikiwa yeye ni kwa ajili yake yeye. Mungu anachunguza nia ya ndani, Mungu anatujua. Ndio maana watu wa mataifa, mimi wanajiuliza, watu wa mataifa wanaweza kukaa kilabuni wakanunua lita 1 ya pombe wakanywa watu 15. Wanaweza kununua sigara ya 100 wakavuta watu 10 au 9. Anasema kipisi anampa, kipisi anampa, wanavuta sigara moja watu watano sita, bila kujali huyu amepiga mswaki, huyu hajapiga, huyu hajapiga. Maanake wanajua madhaifu kwamba lengo letu ni kukata kiu. Sasa hiyo ni katika shetani. Lakini watu wa Mungu wanapobarikiwa, watu wengine wanaumia. Isiwe katika hili kanisa, isiwe kwako, kwa jina la Yesu. Shiriki na wenzako kidogo ulichonacho, ishi na wenzako kwenye kidogo ulichonacho, share na wenzako. Hazina ya Mungu kwako haitapungua. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yesu walitaka kumkamata wakashindwa? Kwa nini Yesu alitetewa? Yesu alikuwa na walinzi kuliko wale wanafunzi 12. Kwa nini alikuwa na walinzi wengi? Ni kwa sababu Yesu aliishi na watu. Aliwapima sehemu moja wanafunzi wake walipokuwa wako mlimani, jamaa wamekuja wengi kama 5,000, wanawake hawajahesabiwa. Wakasema sasa Bwana, wamekuja saizi, waruhusu waende huko wakatafute chakula. Yesu akamwambia wapeni nyie chakula. Wakaingia tamaa kwenye ile mikate michache kwamba chakula hakuna, wewe unaona mambo yenyewe yako hivi mzee, sasa tutakula watu 5,000 kweli? Walijijali wao. Yesu akawatuliza watu makundi makundi, akamshukuru Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni akaleta chakula na kikabaki. Pindi utakaposhiriki na wenzako hicho kidogo, Bwana ataleta vitu kwako na vitabaki, hauwezi ukamaliza utakaposhirikiana na wenzako.
Rudia tena point.
Haleluya. Wale jamaa wakasema, mzee, mikate yenyewe mitano na tusamaki utu, sisi wenyewe hapa hatutoshi. Roho ya ubinafsi. Yesu akamwambia hakuna shida, wakalisheni watu makundi makundi. Watu wakakaa, akainua kile kichache alicho nacho kwamba Bwana, tuko wengi na sisi tuna nia moja na watoto wa baba mmoja, wote tule na tushibe, tunaomba utupe chakula. Mungu akiona nia ya namna hiyo hawezi kuacha kushusha baraka. Walikula wakaacha, wakakusanya na vingine tena wakaondoka navyo. Kwa nini? Kwa sababu pindi ambapo una kidogo, kitumie kidogo na wenzako, alafu mwambie Mungu, ninaomba nisipungukiwe kwa sababu watakuja na kesho. Nina 5,000 hii nimewapa ndugu zangu, ninaomba nisipungukiwe, watakuja na kesho. Mimi nakwambia hivi, hautakaukiwa. Haleluya. Na kipimo mojawapo ya kwamba mtu huyu ameokoka na huyu hajaokoka ni roho ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi isipotoka ndani yako, hujaokoka hata kama uko kanisani. Haleluya, haleluya. Kwa sababu roho ya ubinafsi ndio asili ya mauti, magonjwa, laana na vitu vingine vyote. Roho ya ubinafsi, yangu yangu, changu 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 changu. Kesho unalala chini hapa, unaondoka na nini? Haleluya, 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 haleluya. Ukielewa mafanikio sio kuomba sana, mafanikio sio kufunga sana. Mafanikio yanaweza kuja kwako kwa kujichunguza sana. Ni kipi kinachozuia nisipokee kutoka kwa Mungu? Ukigundua ni roho ya ubinafsi. Ndio maana leo tuna waombaji wengi ambao hawana chochote, tuna wahubiri wengi ambao hawana chochote. Wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa kiasi cha kujazwa na kuwape watu vitu. Haleluya, haleluya. Kama kuna chanzo cha kuvuta faida ulimwengu wa roho ni mtu unayekutana naye muhitaji.
Hiki ni chanzo kikubwa cha kuvuta faida ulimwengu wa roho. Unapokutana na mhitaji, unapomsaidia mhitaji, nitakufungulia maandiko utaelewa. Leo watu wamejilimbikizia wao, na Mungu akiwatazama ulinzi wake hauko hapo. Hivi walivyojilimbikizia vinawaua. Leo anaweza akafa mtu amekosa matibabu ya 100,000, alafu watu wakaja kuandaa msiba wa milioni 1, milioni 2. Hao hawana akili, ni wapumbavu. Haleluya. Haleluya. Angalia hata ndugu zako ambao wamefanikiwa, ni wangapi ambao wanaweza kushare na wewe kwenye mafanikio yao? Ni wachache. Lakini nataka kanisa hili, nawaambia mtafanya sana kazi, mtafanya sana biashara, kama hamtafunguka kwenye eneo la kuishi kwa ajili ya watu, fedha haziwezi kuwa kwa ajili yenu. Kama hamwezi kufunguka kwenye eneo la kuishi kwa ajili ya watu, faida haiwezi kuwa kwa ajili yenu. Kidogo ulicho nacho kifanye kuwa mtaji kwa kumgawia muhitaji. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukampa muhitaji kidogo, lakini yeye akasema Mungu ninaomba umbariki. Moja kati ya vitu ambavyo wewe unavihitaji sio fedha, unahitaji baraka. Kwa hiyo unapompa mtu kitu, anaposema Mungu umbariki, manake mtu aliyebarikiwa ana kila kitu kinachohitajika. Roho. Haleluya. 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 Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Fungua Methali 19:17. Nataka nikuonyeshe. Ishi kwa ajili ya watu, alafu utaniambia maisha je ni magumu? Kama wewe ni mzazi, ishi kwa ajili ya familia yako, ishi kwa ajili ya jamii na kuzunguka. Saidia watu. Usiangalie kwamba huyu ni nani. Usitangaze kwamba huyu nilimsaidia. Wasaidieni watu. Hiyo 100 na 200 ulionayo inatosha kukuvutia mamilioni ya kiroho. Mungu anaweza akakubariki kwenye viwango vya juu sana. Upendo, upendo. Methali 19 mstari wa 17. Anasemaje?
Amhurumiaye maskini
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Sikiliza.
Wow.
Haleluya. Amhurumiaye maskini amemkopesha Bwana. Bwana atamlipa mtu huyu kwa tendo lake jema. Sasa Bwana akisema anakulipa, anakulipa kweli. Kumbe kila unapomuona maskini, muhurumie. Ukishamhurumia utatazama una nini. Ulicho nacho tuwe pamoja. Kula hiki na mimi nile hiki. Ninaunga debe moja, chukua nusu na mimi nibaki na nusu. Bwana amekopeshwa kwa njia hiyo, na Bwana ni mwaminifu na halipi kiwango ulichomkopesha. Bwana anapokulipa analipa kiwango zaidi ya kile ulichotoa. Jifunze kuwaona wahitaji kwamba ni lango la kumkopesha Bwana. Saidia wahitaji. Haleluya. Kwa lugha nyepesi, maskini ni muhitaji. Anayemhurumia maskini amemkopesha Bwana. Haleluya. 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 Na ndio maana ukiangalia leo hata hao Freemason wakimuinua mtu wanamwambia toa sana misaada kwa watu wasiojiweza. Wakristo wengi hawajaelewa hapo. Kwa hiyo wale wamewahi sehemu ambayo Wakristo walitakiwa wawahi. Sasa wao wanatoa misaada ili kuwaangamiza watu, lakini wewe unatoa misaada ili kufanya watu waishi na baraka za Mungu zije juu yako. Amhurumiaye maskini amemkopesha Bwana. Okay, unapita mtoto wa jirani yako hana mavazi, anakuja kanisani hana nguo. Kila ukinunua nguo za watoto wako, kila ukinunua nguo za watoto wako, hurumia hata yule ambaye ana moyo wa kumcha Bwana anashindwa aingiaje kanisani. Nunua nguo, peleka, mwambie mtoto unavaa kiatu saizi ngapi, mpe. Ni jirani yako, mpe. Alafu kaa kimya. Hilo ndio tendo jema. Ukitangaza umeharibu mkopo. Umeelewa? Yaani unapomhurumia maskini, msaidie, alafu kaa kimya. Ukitangaza umeharibu mkopo. Bwana hakulipi. Ndio maana watu wote ambao wanasaidiaga watu, alafu hey, bila mimi, hey, bila mimi, kawaangalie, wanaishiwa na hawarudishiwi, wameharibu mkopo. Hurumia maskini, msaidie, alafu litunze hilo tendo kuwa jema. Kaa kimya, alafu Bwana na majira yake ya kukulipa. Haleluya. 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 Yaani hapa ninakuhubiria mimi mwenyewe napata mahubiri kutoka kwa Roho wa Bwana. Unapomuona mhitaji, haraka hiyo ni fursa, mkope.
Na wapelekea yatima na kukopesha. Hii 200,000 nanunulia nguo mama yule mjane, ninakukopesha. Hii 300,000 ninasomesha watu wasiojiweza, ninakukopesha. Alafu kaa kimya. Na hii siri Yesu aliifahamu. Kila aliposaidia watu aliwaambia msitangaze, msitangaze. Alijua amekopesha. Haleluya. Angalia Yesu kila alipofanya miujiza mikubwa, msitangaze, muwe ni nyie tu. Sasa wakienda kutangaza ni wao, lakini yeye alilitunza tendo lile kuwa jema. Baraka za Mungu zilikuwa juu yake. Haleluya. Soma maandiko, aliwafungua watu vifungo vya maana. Watu wamekufa, watoto anaenda kuwainua. Watu mwingine, mama mmoja anaenda kuzika mtoto wake, mama ndio mtoto mpendwa kabisa, akamuinua. Kila alipofanya jambo jema aliwaambia msitangaze, kaeni kimya. Alijua siri ya kutunza mkopo. Haleluya. Haleluya. Nakupa maarifa namna ya kupanda. Unapofanya vitu kwa watu, adui anaweza kaanza kufanya ufungue kinywa. Funga kinywa chako, zuia. Na unapofanya mwambie Mungu, tendo hili nataka liwe jema. Si unajua huu ni mkataba tumekukopesha. Naomba unifunge kinywa. Haleluya. Amhurumie maskini, amemkopesha Bwana. Na Bwana fedha na dhahabu ni mali ya kwake, vyote viujazavyo ni mali ya kwake. Atarudisha mkopo wako na riba ambayo hakuna mtu angeweza kukupa. Ishi kwa ajili ya watu. Lakini leo wewe umeweka watu moyoni, umeweka watu, mimi yule alinifanyia hiki, mimi yule alinifanyia hiki. Umeharibu mkopo. Unakuta ni watu ambao uliwasaidia, ni watu ambao uliwekeza vitu kwao. Ukikaa na watu unamuona vile, yani bila mimi mwache tu, bila kwambia, yani kweli dunia hii watu wema kweli wachache. Kimya. Subiria malipo kutoka kwa Bwana. Haleluya. Subiria malipo kutoka kwa Bwana. Na ndio maana Biblia inasema tazama lililo jema machoni pa watu. Kaa kimya. Subiria mkopo. Kwani ukiahidiwa mkopo na benki unatangazaga kwa kila mtu kwamba wamesema nikachukue mkopo tarehe fulani? Watu si wanaona tu matokeo ya mkopo kwamba sasa amebadilika. Sasa huko hamtakopa kwa jina la Yesu. Mkopesheni Bwana warudishie vingi ili mnawiri. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi mwenyewe hapa, asante Yesu kwa somo la leo. Nikiona tu mshirika hapa amekaa shingo upande, haeleweki, gauni kama limeshuka, namuita kimya kimya, mwanangu njoo, 100,000 hii, hakikisha unaenda kununua gauni na usimwambie mtu, kaa kimya. Haleluya. Barikiwe mamangu mzuri. Kaa kimya. Mtu huyo akienda kufanya hivyo, akanunua gauni, anakuja na kaa kimya. Kila akivaa kipendeza, Mungu mbariki mchungaji wangu, Mungu mbariki mchungaji wangu. Ananivutia ule mkopo taratibu na riba. Mungu mbariki mchungaji, Mungu mbariki jirani yangu, Mungu mbariki. Yaani yule mama asife, Mungu mbariki. Haufi mpaka umeishi duniani mara 100. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hao tunaowasaidia ndio wanatuvutia ile kwamba Bwana usimsahau huyu amekukopesha, mbariki, mbariki, mbariki. Lakini wewe unakuta hujawahi kusaidia mtu yoyote. Hata ndugu zako wenyewe unataka wakuone wewe ni Mungu kwa sababu umefanikiwa, wakusujudu wewe, wakuabudu wewe, usipokuwepo hakuna kinachoenda. Watu hawa wanafilisikaga na wanakufa kama kuku wa videli. Hurumia maskini, kopeshe Bwana. Na nikupe siri moja, nataka nikupe siri. Kwenye Biblia na kufungulia andiko. Mtu aliyemkopesha Bwana, hata shetani akimuua mtu huyo, mbingu hazimpokei hiyo mauti, zinamfufua mpaka alipwe mkopo wake. Unaelewa eh? Mtu aliyemkopesha Bwana, hata wachawi wangefanikiwa wakasema amekufa tayari, anaingia ICU. Angaliaga watu hao, anatoka tena mzima ICU, anarudi mtaani. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zinajua ametukopesha. Anarudije huko hajalipwa? Anaendeje kuzimu na ikiwa anadai mbinguni? Hawezi kwenda kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni siri. Acheni bwabaja. Hey, oh, koko, hey, shotoko, hey, shokoko. Shetani anakupima padogo, mwanangu, omba sana, hamna shida. Lakini usimkopeshe Mungu ili ubaki hivyo hivyo. Anakuzuia kwenye kutoa. Riko baba, shababa, unatoka na jasho. Okay. Hatukatai maombi. Amishia zile nguvu za maombi zifanane na nguvu za kusaidia watu. Amishia zile nguvu za maombi zifanane na nguvu za kuwahurumia maskini. Alafu kaa subiria majibu ya maombi yako. Lazima ije faida kwenye kile ulichomkopesha Bwana. Haleluya. Sema power.
Sema power. Sema power. Sema power. Sema leo najifunza. Sema leo najifunza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wangapi wameanza kuelewa? Wangapi wameanza kuelewa? Kuna mwingine haelewi. Wangapi wameanza kuelewa? Sema amina kama umeanza kuelewa. Sema amina kama umeanza kuelewa. Sema amina kubwa kama umeanza kuelewa. Matendo ya Mitume 9:35 twende mpaka 42. Nataka nikufundishe. Mtu aliyehurumia maskini, hata wachawi wangetaka kumuua, hata waseme tumemaliza, anainuka tena. Huwezi kwenda kuzimu wakati unadai mbinguni. Lazima Mungu amuinue mtu huyo tena mpaka alipwe malipo ya mbinguni na yeye mwenyewe aingie mbinguni kwa sababu ametenda tendo jema. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Matendo ya Mitume 9:35 mpaka 42. Sema nimeanza kuelewa. Sema nimeanza kuelewa. Sema kuanzia leo naanza kumkopesha Bwana. Nimekopesha sana watu, wamenidhulumu. Sasa ninaanza kumkopesha Bwana. Anasemaje Matendo ya Mitume?
Na watu wote waliokaa Lida
Na watu wote waliokaa Lida
na Sharon wakamuona wakamgeukia Bwana.
Wakamuona wakamgeukia Bwana.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita,
jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
tafsiri yake ni Dorcas, Yani
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema.
Sikiliza, mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema, lakini matendo mema ya kutosha
na sadaka alizozitoa.
Na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile akaugua,
Ikawa siku zile akaugua, Akafa.
akafa. Hata walipokwisha kumuosha,
Hata walipokwisha kumuosha, alipelekwa manake mochwari akaoshwa, Wakamweka orofani.
wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida
Na kakuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba
nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yupo huko,
Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake
wakatuma watu wawili kwa Petro kumsihi na kusema, Usikawie kuja kwetu.
kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka, akafuatana nao.
Petro akaondoka, Akafuatana nao.
Alipofika,
Alipofika
wakampeleka juu orofani.
Wakampeleka juu orofani.
Wajane wote wakasimama karibu naye,
Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia
wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas Wakati ule aliyekuwa pamoja nao.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, Akaomba.
Kisha akaelekea yule maiti,
Kisha akamwelekea yule maiti, akanena, Tabita, Ondoka.
akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho Na alipomwona Petro, akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua.
Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro, akajiinua, akaketi, akampa mkono, Akamwinua.
Hata akisha kuwaita wale watakatifu
Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane.
na wajane,
Sikiliza hapo, watakatifu na watakatifu na Unapata picha kwamba ni watu ambao walikuwa wanasali na wasiosali.
wajane, wajane.
Haleluya. Watakatifu na wajane akawaita,
Akamweka mbele yao, hali yu hai, Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa.
Akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa.
Watu wengi wakamwamini Bwana.
Watu wengi wakamwamini Bwana.
Basi Petro akakaa siku kadhaa na kadha huko Yafa.
Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Dorcas alikuwa ni mtoaji wa sadaka. Akiwaona watu anawasaidia. Yaani wale watu wakati wanapokea lile tendo wanadhani ni sadaka, yeye alikuwa anamkopesha Mungu. Kwa hiyo unapompa mtu kitu anasema unaambia yule mtu anajitoa, amenipa. Yeye anaihesabu kuwa ni sadaka, lakini yeye alikuwa amemkopesha Mungu. Kwa hiyo alipokufa akawekwa mochwari, akaoshwa. Alipokuwa anatakiwa kwenda kuzika, watu wakasema hatumziki mpaka afufuliwe. Wanamtafuta Petro, anakuja, Anaomba mbinguni, wanasema huyu hatakiwi kufa kwa sababu ni mtu ambaye amejaa matendo mema na amesaidia watakatifu wengi na wajane, anatakiwa kuishi. Mtu huyu anainuka, anakaa, akawakabidhi kwa wale watu. Wale watu waliona mtu anayetusaidia amekuja tena, kwa hiyo hatutakaukiwa. Na Mungu leo hii inawezekana ulimwengu wa roho ulikuwa umekufa. Kama kuna misaada ulitoa na ukatangaza ikaharibika, na kuombea kwa jina la Yesu leo na wewe ufufuke kiroho, uwe mtu ambaye utasaidia watu na kukaa kimya. Watu hawatakuzika, watu watalia kwa ajili yako, watu watatamani uishi, watu watalia kwa Bwana ya kwamba tupate wapi tena mtu kama huyu. Wewe nyumbani unakotokea, nyumba ya pili tu jirani haongei na wewe, haongei na wewe kabisa, mnapishana kama mmemeza sumu kwamba nikiongea itaingia tumboni. Jirani, ndugu zako wenyewe huna mahusiano nao mazuri, watu wahitaji wenyewe huna mahusiano. Kuna faida gani kuweka mamilioni ya benki ya fedha benki na ikiwa kuna watu wahitaji? Mimi nafikiri benki nzuri ya uwekezaji mzuri, weka kwa watu, weka kwa watu, weka kwa watu, alafu niambie kama utapungukiwa. Kuweka ni kupanda mbegu, na mbegu tunapopanda hatuna uhakika ni ipi itaota ipi haitaota. Weka kwa watu, fanya uwekezaji, ishi kwa ajili ya watu. Hata ikiwa kuna mtu alikuwa anakuchukia, wewe nenda kwake na kadede ka mchele, mwambie nimekuja kukusalimia, Mungu akubariki, mnaendeleaje? Weka kadede ka mchele. Hata kama hajasema yale mambo yaishi, utaambia hey, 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 ubarikiwe, hey. Unasema hey, hey, Mungu akubariki sana, ondoka. Kwa kuna wakati mwingine tunatumia nguvu kubwa kusuluhisha kesi, ni kwa sababu hatuna uwekezaji, hatuishi kwa ajili ya watu wengine. Kaishi kwa ajili ya watu wengine. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inasema watu wengi wanasema ombeni mtafanyaje? Mtapewa. Sio kila mtu anayeomba anapewa. Haleluya. Ombeni mtapewa. Oh Baba naomba nyumba. Oh Yesu naomba magari. Oh Yesu. Mungu mbinguni havitoki vitu ambavyo vitamtukuza shetani. Mtu yote mwenye ubinafsi anapofanikiwa anamtukuza shetani. Mbinguni vinatoka vitu ambavyo vitamtukuza Mungu. Kwa Mungu anaanza kuchunguza nia yako, una mahusiano gani na watu? Haleluya. Una mahusiano gani na watu? Wakiona mahusiano yako mazuri na watu, baraka ni sehemu yako. Hebu tusome Luka 6 mstari wa 38. Ishi na watu, ishi kwa ajili ya watu, jitoe kwa ajili ya watu, usijionee huruma, waonee huruma watu, mkopeshe Bwana kupitia watu. Mimi nakwambia, utaniambia hata mwaka kesho, mwaka huu uliweka malengo ya kununua uwanja na hujanunua. Kila ikifika 200,000 tatizo linatokea, adui anakupiga. Ikifika 300,000 tatizo linatokea. Lakini wekeza kwa watu, wekeza kwa watu, wekeza kwa watu. Alafu siku Bwana umemkopesha, unasema jamani, binti yangu anaolewa. He, ukumbi hautoshi. Watu watakuja na mahotipoti, watu watakuja na masijui manini, watu watakuja na mambo mbali mbali. Kwa nini? Kwa sababu ulimkopesha Bwana na Bwana anarudisha. Ishi kwa ajili ya watu. Haleluya. Haleluya. Usiseme nikiwa na hela ndio nitaishi kwa ajili ya watu. Nikiwa hai ninaanza kuishi kwa ajili ya watu. Ishi kwa ajili ya watu. Wewe hata watoto wakija nyumbani umepika tu nyama. Nendeni kwenu usiku saa hizi. Unataka ukae na watoto wako tu. Kwa hiyo watoto wamejua kwamba nyumba ile wakipika nyama hata saa 1 ni usiku. Tunatakiwa tuende nyumbani. Ukiweka chakula tu mezani, tunaanza kuinuka tutatu. Kesho, kesho. Si mko hapa? Mko hapa. Tena isiwe ni kakuku. Hata kama mjomba ameleta, kakichinjwa, rafiki za watoto wako wanatakiwa wakae nyumbani, hamna shida. Unaponyonyoa hamna shida. Ukianza kupakua, we nyumbani saa hizi usiku. Nyumbani. Tutoto tunaondoka. Hey, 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 shari kesho. Kamenungunika katoto, kanaondoka, kanaona wenzake wanawekewa mapaja ya kuku, wanawekewa nyama, alafu kenye kanarudi nyumbani, kanasema ni mama lile. Yaani Mungu alilaani. Na mtoto akikulaani ni Mungu mwenyewe. Hey, wanangu kule. Hey, mkatieni huyo mdogo, muongezeni kanyama. Wewe unafikiri unawapenda? Okay. Ako kakuku kameleta umaskini na laana. Kalisha chini na watoto wengine. Weka chakula hapo. Alafu waambie kuleni. Ayubu.
Chakula nyumbani kwake, anaita watu wanakuja kukaa kula. Haijalishi wewe ni Muislamu sijui ni nani, una njaa njoo, kwa sababu wewe unapokula ukisema asante nimeshiba, Bwana amekopeshwa chakula, kesho hakitapungua ndani ya nyumba. Ayubu alikuwa anapika chakula, anaita watu, anafanya sherehe kwake. Lakini wewe hata sikukuu yenyewe jirani yako anaogopa. Ukisema tu karibu kesho Christmas, sijui nitaenda Lujewa, sijui kama nitapata muda, kwa sababu anajua pindi anapokuja kwako, anapokula sura yako inazeeka hata kama una miaka 20. Sura inazeeka hapo hapo. Anapokula paja lile, hata mtu anashindwa kupata afya. Akikuangalia hivi basi anahamishia kwenye kamuvi kule tumacho nana. Akimaliza mwana nini? Asante, yanaondoka. Umenuna. Chakula chenyewe kikienda tumboni ni mavi. Basi yahifadhi hayo mavi tita kwenye hotpot. Kwamba haya mavi nilikulaga kuku, siyatupi. Weka kwenye hotpot. Haleluya. Haleluya. Paulo alisema kama nyama inawakwaza wengine basi afadhali tusile wote. Hii ni hekima. Haleluya. Mimi mwenyewe zamani nimeanza saa hizi kuokoka. Nilikuwa nikinunua tu nyama, nikijua watu hawapunguagi hapa na chips, naanza kula tu nyama. Nikisikia odi, tukibaki tu vipande tuwili. Nasema karibu bwana, karibu bwana. Hata ushiriki kidogo. Ah, nimeshiba. Ah bwana, sio tabia nzuri, acha baraka, acha baraka. Unafiki mkubwa. Acha baraka bwana, acha baraka. Wewe moyoni unajua nyama za 2000 nimekula 18 tu vipande tumebaki tuwili. Huyu jamaa anaambulia kamoja na mimi namalizia kamoja. Okay, chakula kimeenda tumboni. Nini kinatokea? Wakati mwingine nilipojifunza hivyo, napigiaga watu, hata huyu jamaa hapa nampigia. Wewe jamaa, hebu njoo tule kitimoto hapo. Anatoka kule na basikeli. Ti, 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 ti. Nanunua chakula, tunakula pamoja. Na nikasema hata mwaka huu, mwisho wa mwaka, lazima tudondoshe ng'ombe hapa, tule pamoja, tuchome nyama pamoja, tule viazi pamoja. Tunapokula kuna tustori tuzuri kwenye msosi kuliko sehemu nyingine. Mnapokula sema, unajua, unajua. Mnapiga story, mnajengana na fursa zinatokea. Haleluya. Nilimwambia juzi hata mke wangu nikasema kuku ng'ombe inadondoshwa. Kwa maana ipi? Hata tukiwa 40 hapa ambao tumebeba maana 10,000 10,000 si 400,000. Tunashindwa kudondosha ng'ombe hapa. Weka jiko pale, waimbaji waimbe, tunakula pamoja. Na mimi mchungaji siku hiyo nitakaa kila meza. Nikikaa kila meza nakula kipande kimoja, napiga hapa story kipande kimoja. Ndio hii unakuta mtu anapata hata wachumba anaolewa, kwa sababu tunapokula pamoja ndio unaonekana. Wewe wanakuona kwa mbali kwa sababu sio mtoaji. Kwa sababu mtoaji anakaribiwa, ndio unaanza kusema kumbe kijana aka handsome. Mnapokula pamoja, unaanza kusikia na kauli zake, unasema huyu anafaa kuwa mme. Kwa kauli hizi atakuwa ni dundi mangumi. Kwa unyenyekevu huu ninaweza nikawa mama mchungaji. Kuleni. Kwa nini Yesu alikula pamoja na wanafunzi? Kuna siri. Haleluya. Sasa hivi hata nyumbani kwangu nilikuwa namwambia mke wangu nataka nibadilishe mfumo. Watoto wakikaa chini kula na mimi nakaa kwa watoto hapo hapo. Tonge nyama, tonge nyama, wote kwa pamoja tunamaliza msosi. Ile wa baba siku moja mwanangu huyu amesema, ai, wa baba wanafaidi. Akaangalia kwao tunyama tudogo. Mimi kwangu lipaja. Jamaa huyu msosi ule ulikuwa wa shida. Akaniambia ila wa baba wanafaidi. Sasa mimi najiteteaje? Nikasema wanafaidi na wewe utakuwa utaoa. Najifanya nimuonyeshe kwamba maisha ni magumu, uongo mtupu. Paja linanihukumu. Na wewe mke wangu uache kunipendelea nyama nyingi. Niwage nakula sawa na watoto. Wako wa mama hapo, unakuta watoto wanakula maharage na mboga za majani, baba anatuma yai pale nyama. Nyie mnafikiri labda nini kinatokea? Wao wanajua tuko kwenye nyumba ya ubinafsi, yani manake nyama hazitakiwi kukaa kwa watoto, ni kwa wazazi. Kweli Mungu ulitupa wazazi kama hawa, hawawaambii lakini moyoni wamewalaani. Mimi kati nakuwa zamani, kipindi hicho baba alikuwa kila akila na mtoto anamwachia mtoto nyama, lakini leo wazazi wanatoka roho na mtoto. Paka katoto kanabadilisha spidi sasa, inabidi kaendage na kenyewe. Baba, hiyo ya kwangu.
Ye anaitenga mtoto yuko na baba. Hii ya kwangu hii, hii na hii ya kwangu. Ukienda basi, we baba hii ya kwangu. Sababu roho za ubinafsi. Watu hawako tayari kusababisha wengine wanenepe. We baba una kitambi tu kama nguruwe iliyolishwa mashudu. Sasa achilia na watoto wako wanenepe. Baba una tembea hivi. Mmeoga. Wanasema hadi dikteta limekuja hilo. Niliwaambia kuoga saa 1, mmeoga. Sasa na wewe unakuwa mjamzito. Haleluya. Kwani unafikiri faida ni nini? Ukiona watoto wamenawiri, wamestawi, heshima anapata nani? Haleluya. Si wako wazazi hapa wa binafsi mpaka kwa watoto wao kwenye vyakula. Huyo ndio ukija kukopa anasema ungekuja asubuhi. Yaani sasa hivi umechelewa kidogo. Muongo. Yaani ingekuwa asubuhi ningekupa mwe, jamani pole. Ulikuwa na shida nayo saa hizi. Jamani mbinguni mbali. Mwe. Kwa watu wenye dhambi wa binafsi hawaendi mbinguni. Ulikuwa na shida nayo saa hizi. Labda au labda kwa wakati mwingine au labda kesho. Anasema kesho nitakuja. Uniombeage nipate neema. Mungu akinibariki kesho. Ana hela nyumbani. Mtu akija nyumbani, Biblia inasema hata kama alikudhulumu amekuja tena, usimuone yeye. Jua namkopesha Bwana. Mpe. Haleluya. Adui yako akiwa na njaa, Biblia inasema usimnyime chakula, mpe. Akikulazimisha mayai moja, nenda mbili. Akikudhulumu, mpe. Alafu muangalie Bwana. Naona kuna sura pepo wanatoka kimya kimya. Yaani wenye roho zile za ubinafsi. Ishi ni kwa ajili ya watu jamani. Hata mimi mchungaji hapa nafunga kwa ajili yenu. Naandaa ibada kwa ajili yenu. Nalala macho kwa ajili yenu. Na wewe lazima ukubali kwamba lazima wawepo watu ambao mimi nakesha kwa ajili yao, natafuta kwa ajili yao, natoka jasho kwa ajili yao. Alafu niambie kama Mungu hataachilia baraka. Biblia inasema ni vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Maanake chochote kile washirikiane nacho pamoja. Ndio maana kanisa la kwanza walishiriki pamoja kwenye mambo yote, chakula, fedha na nini. Ukiona tu una fedha unahesabia chooni, wewe ni mzazi, ni shetani ameoa huyo mwanamke, sio wewe. Mimi saa hizi hata mke wangu naomba hela, naomba chukua kwenye pochi humo. Hata kama kuna laki, yes ameomba 5,000, chukua 5,000. Mwingine anaogopa kwamba akijua nina laki ataanza kuleta matumizi. Wanawake wangapi ambao wana uhuru wa kuchukua fedha kwenye makoti ya waume zao? Wachache sana. Ishi kwa ajili ya watu. Mwambie jirani yako, ishi kwa ajili ya watu. Hebu mkazie uso, mwambie ishi kwa ajili ya watu. Haleluya. Lugha nyingine nyepesi ambayo naweza nikakupa ikakusaidia kutoka kwenye Biblia. Ukiona watu usione faida kutoka kwao, ona faida kutoka kwa Mungu. Haleluya. Unapoona watu hivi usione faida kutoka kwao, ona faida kutoka kwa Mungu. Maanake uhitaji wao usikufanye wewe uone faida. Leo tuna watu ambao unapokuwa mhitaji yeye anaona faida. Mchungaji, naomba maombi, weka 500,000. Pumbavu kabisa. Mama na nini, kope 50,000, utarudisha 60,000. Jinga kabisa. Unapoona watu usione faida kutoka kwao, ona uhitaji ambao utakusababishia Mungu akupe wewe faida. Wasaidia watu katika upendo. Wasaidieni watu. Mimi ningeona faida kutoka kwenu ninyi, ningechukua hela nyingi hapa na waambia hata gari ningepaki hapo nje. Si mko hapa hata 200 300. Wewe nikikupiga 10,000 10,000 kila mtu kwa wiki peke yake na mwitia ofisini. Sijanunua gari. Kwenye watu 300 si milioni 3, hamna gari la milioni 3. Lakini napowaona ninyi, mimi naona uhitaji wa kuwekeza upendo wangu kwenu, alafu Mungu ataleta faida kwangu. Haleluya. Naona uhitaji wa kuwekeza upendo. Na ndio maana Daudi alipoona zile kondoo, akati simba na dubu wanakula zile kondoo, alipambana na zile dubu kwa sababu yeye hakuona faida. Baba yake hakumwambia hata kwamba mwanangu, ukipambana na simba kondoo watano watakuwa wa kwako, au tukichinja wewe utakulaga maini na kifirigisi. Hakumwambia. Ila yeye alipoziona kondoo Daudi Aliona kuvuta faida kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo alipokiona hiki kidhaifu, aliwekeza upendo, alafu Mungu akawekeza nguvu kwake, akawekeza mafanikio. Ndio maana Daudi akaja kuwa mfalme. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Usione faida kwa watu, ona uhitaji, wanahitaji upendo, wekeza upendo na vitu, Bwana atakulipa. Nilimhudumia mtu mmoja akasema, mchungaji, unajua umenihudumia, unajua ukihudumia unakuwa na pressure. Mimi nakupa milioni 1, nakupa milioni 1, tafuta gari. Nikamwacha kwanza kama siku 3. Nikamfuata nikamwambia hivi, ile milioni 1 nilikuwa naiomba labda ninunue viti kanisani. Akasema, mimi ukitaka kununua gari utanifuata. Mimi habari ya viti mimi hapana. Nikasema okay, kaa nayo hiyo, hakuna shida. Hata gari nikilihitaji wako ambao watanipa. Kwa sababu mimi ninapoona ninyi silioni gari, naziona dhambi zinatakiwa ziondoke, alafu nyie muunganike na Mungu. Hayo magari ni ziada, hizo nyumba ni ziada, vitu vingine ni ziada. Sina haraka na ziada, nataka kubaki kwenye sijapendeza. Uliza kasuti miaka mingapi mpaka kamekaa kwenye mwili huu. Sina haraka, hii ni ziada. Ni miaka mingi huduma na miaka 5 ndio kamekaa leo mwaka wa 6 sijui naenda. Sina haraka. Kuna vitu usiwe navyo na haraka navyo. Acha afu vidharau vitakuja vyenyewe. Haleluya. Wewe vidharau vitakuja vyenyewe. Lakini unapoona watu, ona uhitaji. Na kwa bahati mbaya unatakiwa uelewe kitu hiki. Hakuna mwanadamu ambaye sio mhitaji duniani. Na uhitaji ukubwa wa mwanadamu ni upendo. Watu hawahitaji fedha, watu wanahitaji upendo. Kwa hiyo wekeza upendo, na upendo hauendi bure. Upendo unaambatana na vitu. Oh, ninakupenda, asante. Utakunywa soda. Hey, Baba Mungu akubariki. Oh, nakupenda, asante. Kuna debe la mahindi nimeagiza. Kama una ndugu zako wako mbali, mmezaliwa pamoja, usiangalie wao hawajakupa, anza we kutoa, kwa sababu kwa kuwapa wao Mungu atakupa wewe. Hey, yule hajitoagi kwenye matatizo ya wenzake, hajitoagi. Ukiona unaanza tu kuhesabu, umepoteana. Endelea kufanya, wewe fanyaga tu. Wewe si unamfanyia Mungu? Biblia inasema lolote jema unalolifanya, usione unamfanyia mwanadamu, fanya kwa ajili ya nani? Kwani wangapi mmewatendea mema wamelipa mabaya? Si ni wengi? Sasa mistake mliofanya ni kuacha kuendelea kutenda wema. Pale ndio mliharibu mkopo mliomkopesha Mungu. Endelea kutenda mema. Haleluya. Sema power. Sema fire. Sema power. Sema fire. Na Mungu akiona upendo ndani yako, neno linalokuja, yeye anasema huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Akiona upendo ndani. Yesu aliishi hivyo. Mwambie jirani yako kaishi hivyo. Mwambie kaishi hivyo. Ukirudi nyumbani leo kafanya homework. Na mimi naenda kufanya homework, Mungu anisaidie. Toa nguo zako wewe, alafu toa nguo za watoto, weka hapo. Alafu linganisha. Halo? Wazazi, Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe una solo ndefu, una solo fupi, una kitenge cha Malawi, una kitenge cha Kongo, una kitenge cha Japani, una kitenge cha China. Katoe nguo zako na za watoto, alafu weka za watoto hapa, weka za kwako hapa. Alafu hizo zinatosha kukutafsiri wewe ni nani ulimwengu wa roho. Zoezi gumu eh? Kachukua nguo za mke wako, weka na za kwako hapa. Alafu ona kwamba je, nina upendo wa kutoa au nina ubinafsi wa kuzuia? Haleluya. Haleluya. Hata nyumbani ukichinja kuku iwe ni sikukuu. Hebu wakati mwingine watoto wapeni firigisi, wapeni mapaja, wapeni vidali. Ile wanayokula watoto miguu ya kuku. Ndio maana kuna vitoto vinasema mama miguu ya kwangu na utumbo. Katoto kanakuwa hakana akili, kumbe kamekula mavi ya kuku, kamekula kichwa cha kuku. Kuku haituliagi. Watoto mkichinja kuku miguu na utumbo, safisha utumbo, kamua, kana kamua mavi yanabakiki. Watoto wanakimbilia utumbo. Wakupe wezo wezi la kula utumbo na kichwa cha kuku na miguu, unaweza? Yale mnaotaka kutendewa watendeni wengine. Biblia inasema enyi wazazi, msiwauzi watoto wenu, msipeleke makwazo. Mtoto ndio utumbo kamekula, kanatoa mistiki, mgeni anajua kamekula labda nyama ya maana, utumbo.
Kuwauliza watoto leo kwa sababu watawaaibisha. Siku wewe amua kwamba nimechinja kuku hii, mjamaa ashike paja, huyu ashike firigisi, huyu ashike nini. Na wamama wao wanadhani wanatupenda wanaume, kumbe wanatengeneza bifu na watoto. Mtoto unajua hata wenyewe wakikua, haya utumbo utumbo. Ukipika wali asa, mama naomba ukoko wa juu, ukoko, kwa sababu anajua kuupata wali ule halisia. Paka ameosha vyombo, amepiga deki. Kwa hiyo ukoko ndio wabuli. Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni. Ndio maana watoto wanapiga miswaki wewe, wakiongea midomo inanuka utumbo mavi ya kuku. Hey. Wamama mko hapa, mimi nawaambia ukweli kabisa. Wakati mwingine Yesu anasema aliye mkubwa katika nyumba ni yule aliye mdogo. Wanatumika mno watoto. Kachukue sahani, kachukue kikombe. Welelele, nitakuzibua. Welelele, lelele. Yaani kanakuwa kama karoboti kametengenezwa, kakienda huku, kanaangukia huku, kanaangukia huku, muda wa msosi. Hivi unajua hata sio baba tuwe na huruma eti. Tutoto ni turoboti ndani. Yaani kama remote kakibonyezea kushata. Abe, abe, abe. Ndio maana saa 3 tumelala tutoto tuko hoi. Okay, sawa. Muda wa msosi tunawajali vipi? Wamefanya kazi.
Kazia kazia hapo.
Wakikupa we shughuli anayofanya mtoto, unalala siku mbili. Wewe una direct remote. Nikwambia sahani kikombe mama ameleta. Akikaa kidogo, we abe, leta yeye, ameenda. Ameenda. Saa 11 nitakiwa tena amkie shuleni. Umepika wali na nyama kipande kimoja kimoja. Wenyewe wanajua mtu naishi na Herode. Kipande kimoja kimoja. Ole wake mtu achukue viwili. Kauli kutoka kwa mkuu wa kaya. We Yesu wetu tusaidie. Kwa hiyo kale ka kipande kamoja watoto wanaweka pembeni kwamba nile kwanza ugali haka nitasuzia meno. Kwenye sufuria umeacha vipande 32. Mimi nawaambia mahubiri kama haya huwezi kuyapata kiurahisi, lakini kiukweli kabisa hawa mnaowatendea mambo hayo wanaufahamu. Na umri walionao ndio umri ambao wanatunza vitu kuliko umri wa mtu mwingine. Mimi mwenyewe nakumbuka tu nikiwa darasa sijui la pili nilikuwa nadokoa samaki. Samaki tu, mke wa kaka akachungulia dirishani, akaniona, akaingia akanigonga mgongoni. We, ulipika wewe? Hapo najua Herode ameingia. Nasema sijapika mimi. Na unajua kwenye kudokoa hamna cha moto. Yaani panachemka, lakini unajua, unaona sasa tunavyowatesa watoto. Mafuta yale yamechemka kwenye gesi, akiwa anadokoa anaingiza mkono hivi kabisa. Kwa sababu anajua hapa nikisubiri sipewi. Nikaambiwa ni wewe umepika? Hapana. Haya, mboga imetangulia, subiri ugali. Jamani nyie, duniani kuna watu duniani hapa. Nikafikiri utani, muda wa ugali niliwekewa kavu kwamba mboga ilitangulia, wenzako ndio wanakula, wewe kula ugali. Yule shemeji simsahau Mungu. Aushuki. Samaki yenyewe sikudokoa, ndio nilikuwa naanza. Ndio hiyo, mpelekeni kwa Herode. Amefumaniwa tayari anadokoa. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie wanangu. Mungu atusaidie. Hao mliowafurahia wakati mmewapakata wakiwa wamezaliwa. Saa 8 ulikuwa unageuka. Leo vipi? Ule upendo umeenda wapi? Amekukosea nini huyo mtoto? Anaweza akakosea tu, umepiga deki akakanyaga ndani hajafuta miguu, anachapwa fimbo 35. Kikwenzi cha 36 anaangukia kule. Ujue kama nimepiga deki kama bata miguu yake muone. Mtoto akikuona hivi hamuoni Mungu, anaona Lucifer lenye mapembe. Kwa hiyo ukirudi mtoto baba huyo, baba baba, mama mama huyo, mama huyo, mama. Wanatulia kimya. Ukiona una hali hiyo mbinguni huendi.
Wafurahie uwepo wenu. Na sijajua kwa nini Mungu anataka niteteze na watoto. Ishi kwa ajili ya familia yako pia. Kopesha watoto wako. Waite mezani, kaa nao. Wakati mwingine waonyeshe kwa na mimi nastahili kula maharage, nyewe mle nyama. Haleluya. Haleluya. Mimi mwenyewe binafsi hapa naweza nikaenda Mwanjelwa nikanunua nguo najaza kifungashio. Ya kwangu haiko hata hii. Na Mungu anirudishie tena kile kitu kisipotee. Nikirudi na wapo watoto. Na baba, hey! Kwa hiyo ameclaim kila baba akirudi na kifungashio kuna kitu. Sasa akirudi Herode, baba, mama, toka hapa. Kifungashio chumbani kimebebwa solo ndefu, kimebebwa suti ya 200,000 ya mama hiyo. Toka hapa. Unashika shika nini? Alafu ukivaa hivi, hata mama umependeza, baba umependeza, sema amena, amena, barikiwe. Yaani hiyo ndio furaha yako. Wewe hauko kwa ajili ya wengine. Hauishi kwa ajili ya wengine. Angalia wale watu wanawake na watakatifu walimuonesha Petro vitu walivyopewa. Hebu uwe na watu ambao watamuonyesha Mungu vitu ulivyowapa. Uwe na watu ambao watamuonyesha Mungu vitu ulivyowapa. Kwamba Mungu, mtu huyu alitusababishia hiki. Oh Mungu we Baba, we Mungu mpokee mtu huyu. Mimi nakwambia hivi, tunakuwa na idadi ndogo ya watu wanaotuombea kwa sababu ni wabinafsi, hatutoi vitu. Lakini ukiwa unatoa vitu, watu wataomba. Hata wasikie unaumwa, watu watafunga kwa ajili yako. Sasa wewe watu wasikie unaumwa kwenye familia, ndio wewe ukinunua kreti la soda wanaogopa kusema hata mimi nipe Pepsi. Wanaogopa. Utasikia unampe yoyote huyo, kwanza ashirikiji vikao. Unasema Pepsi umetoa shilingi ngapi? Anapewa hata saba juu, inabidi anywe hata kama haipendi. Ndio usikie mtu huyo anaumwa yuko ICU. Si mnaanza kufurahia kwamba bora adedi tuchukue ulisi. Ishi kwa ajili ya watu. Mwambie jirani yako ishi kwa ajili ya watu. Mwambie jirani yako ishi kwa ajili ya watu. Tembea peku. Yesu alitembea peku. Alikuwa maskini ili watu wawe matajiri. Alidharauliwa ili watu waheshimiwe. Hebu kuwa kuna mtu anajivunia wewe kwamba da. Hata hao ndani wajivunie wewe kwamba da, Mungu asante kwa kuzaliwa kwenye familia hii. Tunakushukuru. Wewe kila ukienda dukani, shusha hiyo shilingi ngapi? 45,000 na 42,000. Shusha hiyo. Ukienda kwa watoto ndio buku buku chupi buku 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 mezani buku buku. Ndio nasema na 500 500 mimi ni chinga. Waongo. Na watoto wanajua vitu vizuri. Watu mnaowapa vitu wanajua vitu vizuri. Wanataka vile ulivyo wewe na watu. Mwambie acha ubinafsi, unakuchelewesha. Hebu tumalize na Mhubiri 11 mstari wa 6. Somo si zuri. Haleluya. Mhubiri 11 mstari wa 6 anasema. Tumalize alafu tunaomba sasa. Umwambie Mungu ninaomba niwe kwa ajili ya watu. Fanyeni vitu kwa watu. Haleluya. Biblia inasema nalikuwa uchi, nalikuwa gerezani, hamkuja kuniona. Mlikuja kuniona. Kwa sababu Bwana ni lini tulifanya mambo haya? Sasa mlipowasaidia wale wasiojiweza, mlinitendea mimi. Unaona? Kwa lugha nyepesi, mwili wa Kristo, mwili wa mhitaji ni mwili wa Kristo. Mlipowapa wale vitu, mlipoenda kuwaona wafungwa, mlipowavalisha wale, mlipowapa chakula, mlinitendea mimi. Kwa Mungu anawapa mwanga watu hao, manake amefika mbinguni haelewi, alikuwa anatenda haelewi. Mungu anampa mwanga. Sasa leo inatakiwa tusaidie sisi tuelewe, kwa sababu maandiko yamefunua. Unapomsaidia mhitaji, umemsaidia Mungu mwenyewe. Unapomvalisha mwenye aliye uchi, umemvalisha Mungu. Unapomlisha mwenye njaa, umemlisha Mungu. Unapoenda kumuona mtu hospitali, umemuona Mungu. Unapoenda gerezani, umemuona Mungu. Thawabu yako ni kubwa. Mimi niliumwa, yeye hakuja kuniona na mimi siendi. Ndio watu wako makanisani. Hilo pepo litoke kwa jina la Yesu. Msihesabu mema mnayoyatenda, endeleeni kutenda kwa sababu mtalipwa zaidi ya mnayoyatenda. Haleluya. Anasemaje Mhubiri?
Mhubiri 11
Mhubiri 11 mstari wa 6.
anasema, asubuhi panda mbegu zako,
Sikiliza. Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usiuzuie mkono wako.
wala jioni Usiuzuie mkono wako,
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
kwa maana wewe unayepanda hujui ni zipi zitakazofanikiwa,
kama ni hii
kama ni hii au hii,
au kama zote zitafaa sawa sawa.
au kama zote zitafaa sawa sawa. Maanake asubuhi toa msaada, usijizuilie jioni. Jioni toa msaada, usijizuilie tena asubuhi. Kwa hata uliyempa asubuhi akikengeuka, usimzuie wa jioni. Kuna watu wengine anazuia kumsaidia mwingine kwa sababu ya mwingine aliharibu. Hamjaona watu wa hivyo? Wewe panda mbegu zako, maana hujui ni ipi itaota. Wakati mwingine inawezekana ni ya kwako, ni bahati yako, zote zinaota sawa sawa. Mtu huyu maisha yake yamebaki vile vile, eh? Zote zikimea sawa sawa, mavuno ni madogo. Pandeni mbegu asubuhi, mchana na jioni. Pigia Yesu makofi mengi.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi. Yaani hii ina maana kama ni mtu wa kusaidia watu, usiache kuwasaidia watu.